Taarifa yetu ya kwanza ambapo inatueleza kuwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amepiga marufuku tabia ya baadhi ya viongozi katika maeneo mbalimbali nchini kuwakamata na kuwaweka ndani watumishi wakiwemo wauguzi bila kufuata utaratibu. Aidha, amewataka wauguzi nchini kufanya kazi kwa weledi, uaminifu pamoja na kufuata maadili ya taaluma yao kwa kuwa maisha ya wagonjwa yako chini yao.
Waziri Mkuu ametoa agizo hilo wakati akifungua mkutano mkuu wa mwaka wa 45 wa Chama cha Wauguzi Tanzania mkoani Lindi.
Tumeshatoa maelekezo kwa viongozi wetu ngazi za chini, kwa maana kwenye mamlaka serikali za mitaa, mkoa, wilaya. Tumelieleza pia hata kwa wanasiasa wenzetu kwamba hii ni taaluma inayo misingi yake na iko na uko utaratibu wake. Ni vyema sasa Ofisi ya Rais TAMISEMI ambayo imeshasema mara kadhaa na imeshatoa hata na maagizo pale ambapo kunajitokeza tukio la aina hiyo lifuatiliwe haraka sana, na yeyote atakayebainika ametenda jambo hilo bila kufuata sheria, kanuni na taratibu, hatua nayo ichukuliwa hapo hapo dhidi yake.
Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu amewaasa wauguzi wote nchini kuhakikisha wanazingatia kiapo cha maadili ya kazi yao na kwamba serikali haitamvumilia yeyote atakayebainika kwenda kinyume. Amesema lengo la serikali ni kuhakikisha afya za Watanzania zinaimarika ili kuendana na kasi ya utendaji kazi wa serikali ya kuinua uchumi na kufikia wa kiwango cha kati, hivyo ni lazima watoe huduma bora kwa wananchi. Akizungumzia kuhusu upungufu wa wauguzi nchini, Waziri Mkuu amesema serikali itaendelea kuajiri watumishi wa kada mbalimbali wakiwemo wauguzi na wakunga na kuwapanga katika maeneo yenye upungufu zaidi. Awali, naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, Dr. Hamis Kigwangalla amesema baadhi ya viongozi katika maeneo mbalimbali wamekuwa wakiwakamata na kuwachukulia hatua watumishi wa sekta ya afya bila ya kufuata taratibu, jambo ambalo sio sahihi.
Viongozi mbalimbali kwenye ngazi mbalimbali za serikali pamoja na watendaji wakuu, ambapo wanataaluma hawa wanaenda kufanya kazi chini ya mamlaka zao, wamekuwa wakishindwa kupambanua majukumu ya kitaaluma na majukumu ya kiutawala pindi wanapolazimika kutaka kuchukua hatua za kushughulikia malalamiko na kero mbalimbali za wananchi. Na haya, Mheshimiwa Waziri Mkuu, yamekuwa ni malalamiko ya muda mrefu na mara kadhaa tumekuwa tukitoa matamko, maelekezo, lakini pia kueleweshana na viongozi wenzetu walioko kwenye ngazi mbalimbali za utawala.
Dorcas Raimus Mtenga, Channel 10.